Okay bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Okay bana, katika siku ya leo naomba nikufundishe namna nzuri ambavyo unaweza kutumia plug moja kumix vocal ikasound vizuri kabisa, kwa sababu imekuwepo changamoto ya kuproducer mabigi na kutokuelewa namna ya kutumia plug moja moja kama compressor, EQ, de-esser, denoise, reverb na vitu vingine. Sasa kupitia plug ambayo nitakuonyesha kuitumia leo ni plug moja tu ambayo inamaliza kila kitu. Unabaki kusendi reverb na delay tu kwenye vocal yako, okay? Bila kupoteza muda, mimi nitafungua plug ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kukuelekeza namna ambavyo unaweza kumix. Yenyewe inafanya automatic. Una set automatic, inasikiliza vocal yako na inajua kwamba vocal yako inahitaji nini, ni mapungufu gani, lakini pia nini ambacho kitolewe katika hiyo vocal, au vocal kicompress kiwango gani, yani ifanyiwe compression kiwango gani. Okay, nitaifungua hapa, sema kulingana na kompyuta ambayo naitumia inakuwepo changamoto kidogo tu. Okay, sawa. Plug yangu mimi itafunguka namna hii. Sasa vocal yetu before ina sound hivi.
Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane.
Okay, sawa. Uhakikishe wakati unatumia hapa plug huo umeseti vocal zako zipo katika range nzuri, kama unaziseti zinalingana na vocal na beat zinakaa sawa.
Wane.
Kwa vile ni test tu, lakini kama utahitaji hapa plug utanicheki kama utapendezwa nayo, lakini naomba nitoe tu leo mfano tu namna ambavyo unaweza kuitumia, lakini nitakuja niangalie muda mwingine nitengeneze tutorial ambayo inaweza kukuelekeza namna nzuri kuitumia hii hapa na kusend reverb na kila kitu.
Wane.
Okay? Ngoja sisi tuipe vocal isikilize, afu baadaye tuwe majibu yenyewe. Nita play vocal yangu hivi, Alafu baadaye nitabonyeza hapa.
Wane. Wane shina lama oshiobe.
Hapo inatafuta yenyewe.
Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshiobe. Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshiobe. Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshiobe. Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshiobe. Na oonda manga nlome wane.
Okay, plug yetu imemaliza kuiangalia vocal yetu na imetengeneza kila kitu, imepewa punch, lakini pia imepewa compression, attack na threshold zote zimeweka katika kiwango kizuri. Tusikilize.
Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shina lama oshiobe.
Before, kabla tujaweka plug, vocal yetu iko na sound hivi. Sikiliza before.
Na oonda manga nlome wane.
After ina sound hivi.
Bolamu bwane.
Okay, sawa. Kuna hizi hapa umetuwekea nani wheels, lakini pia kuna punch hapa.
Shina
Punch, angalia jinsi ambavyo punch inafanya kazi.
Shina lama oshiobe. Na o
Hii hapa image, stereo image. Nadhani kabisa wengi wanaifahamu hiyo plug, lakini hapa wameiweka kwa mfumo kama huu hapa. Utaijulia kwa mchoro ambavyo jinsi ilivyochorwa hapa. Angalia wakati mimi nanyanyua hapa, afu usikilize nini ambacho kitatokea.
Onda manga nlome wane.
Bolamu bwane shinalama oshiobe.
Okay, sawa. Before ilikuwa na sound vocal yetu hivi, kabla hatujaiweka hii hapa ikasearch automatic ikaji, yani yenyewe ndio imefanya mix nzima. Before
Na oonda manga nlome wane.
ilikuwa na sound hivyo, lakini sasa hivi ina sound hivi.
Bolamu bwane shinalama oshiobe.
Okay, sawa, unaona imemaliza kila kitu yani ya hapa ambacho kimekosekana ni reverb na delay, lakini kama EQ na compression na de-esser, denoise, distortion, vitu vyote vimewekwa kwa kupitia plug moja tu hii hapa. Okay, tujaribu kusend reverb tuone nini ambacho kitatokea.
Onda manga nlome wane.
Vocal imekuwa fresh kabisa, alafu kuna ile plug ambayo wanaiita fresh air, na yenyewe katika plug hapa ipo, kwa sababu ukisikiliza vocal yake imeshiba sana hiyo fresh air ambayo inaongeza sound fulani katika vocal.
Na oonda manga nlome wane.
Okay, sawa, tunajaribu tusend sasa nani, tusend effects. Wanaotumia Studio One kuna mfumo wa kusend effects, ndio huwa hapa.
Bolamu bwane shina
Kusend effects hii hapa effects yetu. Okay, tutaweka plug katika effects hapa. Okay, tutaweka reverb kwa sababu kila kitu kimewekwa sawa. Okay, tutaweka reverb hapa kulingana na PC ambayo unaitumia ni kadogo sana, kwa hiyo ndio inakuwa changamoto hivyo, lakini kama una mashine kubwa wewe, nadhani kabisa mambo yatakuwa vizuri na yatakuwa haraka zaidi na zaidi. Okay. Ukitaka hii hapa plugin cheki kwa namba yangu 0613134736. WhatsApp inapatikana, Telegram. Mawasiliano ya kwetu unaweza kunicheki tukaona tutafanyaje kuipata hapa plug. Itakusaidia sana hususan kwa maproducer mabigina ambao ndio mnaanza, lakini haibagui producer. Hata kama wewe ni engineer, hii hapa ni kitu ambayo imetengenezwa na zaidi ya maengineer, kwa hiyo inakuwa ni kiwango kizuri sana ya, kwa sababu tungesema kwamba sisi ndio tuanze kuweka EQ plug nini na nini, bado sidhani kama tusinge hata ifikie hapa na nini sound ambayo ina sound sasa hivi.
lama oshiobe.
Before, kama nataka kuamini kwa nini imefanya kazi vizuri, sikiliza before ilivyokuwa ina sound hapa vocal. Okay. Tuangalie vocal yetu before jinsi ilivyokuwa ina sound na sasa hivi, kwamba ili tuweze kuona nini ambacho kimebadilika hapa. Okay, before vocal yetu ilikuwa na sound hivi.
Onda manga nlome wane.
Okay, before hapo, sasa hivi ina sound hivi.
Na oonda manga nlome wane.
Unaona kazi kubwa ambayo imefanywa na hii hapa plug. Okay, tuna send reverb hapa. Tuna send reverb namna hii.
Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shinalama oshiobe. Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shinalama oshiobe. Na oonda manga nlome wane. Bolamu bwane shinalama oshiobe.
Before ilikuwa na sound hivi ikiwepo na reverb,
Na oonda
lakini hii hapa plugin ndio inafanya kazi zaidi na zaidi. Sikiliza.
manga nlome wane. Bolamu bwane shinalama oshiobe.
Okay, ni wewe sasa.
Lakini nimekupa nani mwongozo mzuri kupitia hapa plug, inaweza kukusaidia sana kama unasumbuka namna ambavyo unaweza kuziweka range za vocal vizuri. Kwa hiyo hii hapa ndio inaweza kukupa matokeo mazuri kabisa yani, okay? Ni plug ambayo inapatikana tu, ukinicheki na kutumia kabisa kwa kuchangia kiasi cha pesa kidogo, na afu unaweza kupata hapa plug mimi na kutumia moja kwa moja kwa njia ya Telegram.